Mtoro TV.
Hakika hadhara hii imesheheni na kusema chochote mbele ya wale walioipamba hadhara hii ni kama alivyosema Al-Habib Al-Jufri, wa min ajabin ihda'u tamrin li Khaybarin wa ta'limu Zaidin ba'dha ilmi al-fara'id. Ni ajabu kutoka na kikasha cha tende huku Temeke au Magomeni ukapeleka zawadi Madina, kwamba umekuja na zawadi yako ambayo ni tende. Hii ni ajabu kubwa. Au leo ukajikita kwa sababu ya rahabia yako uliohifadhishwa na shekhe wako huko ulipo, ukamwita Zaidi umfundishe sehemu ya ilmu ya mirathi. Ndio haya wengine sisi kusimama. Lakini akamalizia msemo wake huo kwa kusema, walakin tajdid irdhi albidaa yasihu ala wajhin, lakini sometimes kupamba pamba bidhaa unayotaka kuuza ni kitu kinachotakikana. Hata simu yako unayoiuza leo ambayo haikuuzika, basi kesho ukija ije na staili nyingine, ifute fute kidogo, itie mafuta, kisha hata akija mtu fanya kama wanavyofanya wauza nazi wa kutoka Mafia, saa 12 anakuuzia nazi inayotoka Mafia, anakwambia ya leo leo. Sasa unaweza kushangaa katoka Mafia saa ngapi na kishafika Kariakoo anakuuzia leo. Sasa ndio hichi tunachokifanya hapa. Almuhimu na mimi kutekeleza amri hii ya kuunga hii ratiba, nisifanye udarueshi. Nukta ni tatu. Ya kwanza ni kutoa salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Said Abdul Qadir. Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana anasema yuko pamoja nawe na jumuiya yote hii ya Al-Hikma. Ilikuwepo awepo hapa, lakini al-abdu fi tafkiri wa rabbu fi tadbir. Siku zote mja yeye anaishia kufikiri tu, kesho nitafanya hili, kesho nitahudhuria ndoa za 100, lakini mpangaji wa hakika mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anasema mwili wake uko huko alipo, ila roho yake na maana yake yupo katika holi hili. Nukta ya pili, hadhira yote iliyokuwepo hapa, lakini pia waandishi wa habari nayo waichukue kwa ajili ya umma ambao haukupata bahati ya kukadiriwa kuwepo katika hadhara hii. Nayo ni kwamba jambo limechukulika hili kama ni sherehe fupi, lakini bil hakika ni jambo kubwa sana, ni msaada mkubwa sana katika jamii tunayoishi. Ili nilipambie neno hilo, niseme aya moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika Suratu Nur aya namba 23, sikosei, vichwa vyenyewe vishaanza kuozaoza hivi. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum, akamaliza kwa kusema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu katika aya hii, mimi sio mtu wa tafsiri, lakini pato lake anatoa amri by order, jambo hili lifanyike. Na siku zote twajua kwa namna tunavyosikia wanachuoni hawa wa sheria, al-amru yaktadhi al-wujuba, amri inalazimisha wajibu. Mungu anatuamrisha tuwaozeshe watu katika jamii zetu kwa mafungu yote.
Kwa daraja zote. Ndio akasema min ibadikum wa imaikum, lakini akimaanisha kila kundi lihakikishe linaozwa. Kwa nafasi zetu tulifanya hili jambo ni muhimu. Siku moja niliwahi kusema pahala, watu wakashangaa, na hiyo ndo kawaida ya maneno, sio kila mmoja anaweza kaelewa. Niliwahi kusema mimi laiti ningekuwa mwanasiasa kama hivi mheshimiwa mgeni rasmi, au nagombea ubunge pahala, basi maana ya aya hii pia ningemuomba mwenyekiti wa chama ninachogombea nafasi husika aitie katika ilani ya uchaguzi aya hii na maana yake. Kwa sababu gani? Kila anayepanda jukwani na akatuhubiri na akatuomba tumvoti kwa kumchagua kwa nafasi anayoitaka, lazima abwagize, aseme nichagueni mimi natosha, kwa sababu nitahakikisha maisha yenu yatakuwa mazuri. Atatutajia vitu kidogo kidogo, miundombinu, afya zenu, elimu zenu, ajira, wahaluma jara. Lakini lengo lake anasema mimi mkinichagua maisha yenu yatakuwa so quiet, mazuri. Basi njia atakazopita anajua mwenyewe huko, lakini sana ataitetea ilani ya chama chake inampa ruhusa ya kuchagua. Sasa mimi ningemwambia mwenyekiti, ningekuwa mwanasiasa siku moja, bwana, na aya hii itie, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum. Kwa hapa mbele, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, waozesheni watu. Linakuja swali, tunawaozesha, kipato kiko wapi? Watakula nini? Mwenyezi Mungu anasema in yakunu fuqara, walam yakul in yakunu masakin, in yakunu fuqaraa, wakiwa mafukara, masempete, apeche ya lolo hawana, kwa sababu ya ndoa, yughnihimullahu min fadli. Jawabu ile ya in, Mwenyezi Mungu atawatajirisha kwa fadhila zake, wallahu wasiun alim. Leo ndoa hizi mia mia hizi zimeondosha umaskini mkubwa sana katika jamii tunayoishi, zimeondosha mabalaa mengi sana, kwa sababu hivi ndivyo ilivyo. Ipo hadithi, japokuwa wanachuoni wengine wanasema usahihi wake ndivyo sivyo, ile azina turithul faqra wa tanqusul umra, zina inaleta ufukara, zina inaua, lakini maana yake sahihi. Na hapa imetajwa zina inaua, zina inaleta umasikini na ufukara. Wanachuoni wa kisheria wanakwambia jambo hujulisha kinyume chake, amrun bi shay'in nahyun bi dhiddihi. Kuamrisha jambo ni kukataza kinyume chake. Mtu akikwambia kaa chini, maana yake kakukataza kusimama, na akikwambia simama, huyu kakukataza kukaa chini. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema zina inaleta ufukara, wewe tena kinyume chake. Zina inaua, wewe jua kinyume chake, kwa sababu wote tuna akili hapa. Ikiwa zina inaleta ufukara, ndoa inaleta utajiri automatically. Zina inaua, kinyume chake ndoa inaleta uhai. Ndio maana leo hapa tunataja majina. Mimi kwa mfano Walidi, Alhadi, Umar bin Salum bin Uthman bin Abdurrahman bin Saleh, mpaka huyo Kawambo wa mwisho. Hawa watu walioana hawa, mpaka akapatikana mtu kama hivi leo anaweza kusimama akasema maneno haya. Kama hakuna kuoana, kizazi kinapotea na mambo mengine yanakuja. Hili tukiondoka hapa sote tuwe mabalozi wazuri wema huko nje, jamani, tuozeshane. Na ndivyo ilivyokuwa watu wa zamani. Angojewi mtu kasoma sana, mheshimiwa, angojewi mtu kasoma sana aje na degree ya kwanza, aje na ya pili master, aje na ya tatu PhD. Anatizama tu wakati umefika, huyu kashafikia wakati wa kuoa, e bwana njoo.
Walidie, huyu Maimuna wako, haya Fatiha, mtajua na huko huko. Na ndio tumezaliwa sisi. Leo tunangojea mpaka tusome, na sasa hivi degree moja ikusaidii upati kazi brother. Wakati tuliofika sasa hivi umesoma degree moja, kazi bado. Ya pili bado. Hiyo ya tatu tunakuuliza una uzoefu. Sasa utaoa lini mzee? Tukitoka hapa na wanasiasa wapo tukaliseme hilo. La pili, niongee na bwana harusi, mabwana harusi. Hebu nitizameni kidogo. Mmependeza sana. Vilemba vyenu vinatia raha kwa sababu vyekundu. Mmeharibu kidogo tu fito za hayo majuba yenu. Lakini Mwenyezi Mungu atawasaidia. Mabwana, leo mmeoa. Mangungu basi inuka Sheikh Mangungu. Asante. Jazakallah khair. Mabwana mmeoa, mimi nilikuwa nikipata nafasi ningewaambia maneno mengi sana, lakini niwaambie kitu kimoja tu cha msingi. Mimi niliosimama hapa nikisema niko level 6, mnaweza kuelewa? Level 6. Mimi niko level 6. Huu mwaka wa 18. Alhamdulillah. Na darueshi tu, mwalimu wa madrasa na nini. Lakini niwaambie nina kila kitu. Niko nilikuwa nataka uinuke shehe wangu. Wametuokota tu. Jazakallah khair. Nendeni mkazisimamie ndoa zenu. Mwamba. Inatokea siku moja hiyo. Wanasema Waswahili an-nawadiru la hukma alaiha. Ilikuja katika Qur'ani, amsik alaika zaujaka. Ndoa inashikwa na mwana mume. Mume ndio anaoshika ndoa, sio mke na mume wanaoshika ndoa. Leo mambo yameharibika, eti mke na mume wote washike ndoa. Amsik alaika zaujak, mzuie. Tena imetamka neno al-imsak. Wako magwiji wa lugha ya Kiarabu, sio hii wanaosema mashekhe madarueshi wakiozeshana, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsani. Mashekhe wote wanafasiri min imsakin, juu ya kushikamana, sivyo? Sio kushikamana, imsak juu ya kuzuia. Ndo kilima hicho, ndo madululu ya neno al-imsak, kuzuia. Imsaki inakuja yani ule mkamato wa kitu kilichokuwa hai, kama vile wewe unavyomkamata kuku akiwa hai au ndege au sungura, vile ushikaji wako ule baada ya kumkamata, ile ndio al-imsaki. Unamshika kwa tamauni wa tamakuni wa tadabbur na nguvu. Ukikosea tukaondoka. Ndio nendeni mkazizuie ndoa zenu hivyo. Wewe ndio mwenye nafasi kubwa ya kuzuia. Na kwa nini? Kwa sababu wanawake, hapo tuseme kidogodogo, kabla ya kuolewa wanataka waolewe, na wakishaolewa tu wanataka waachike. Sio kesho, leo leo. Na wenyewe wanasikia huko. Juzi juzi nimeswali mimi pale Kichangani, wengi mwajua, na mara nyingi hupenda kuswali nyuma. Nimeswali na mtu mmoja karibu na kutoa salamu katika swala la alasiri, tupo tahiyatu, kasonya. Umemsikia kabisa sasa. Baada ya swala namuuliza, vipi salama? Akamwambia salama, alhamdulillah. Nikamwambia hapana. Kwa nini? Nikamwambia nimekusikia umesonya. Basi alisema wanawake. Sikutaka kuendelea mimi kafanya. Nikawa nishaelewa. Sasa mabwana, nendeni mkazizuie ndoa zenu, mzishike hasa. Mmoja katika wanachuoni wakubwa wa Azhar aliwahi kufasiri ile Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, mpaka mwisho nyewe mwaijua. Kasema maneno mengi sana, lakini nilipopapenda mimi na nakupeni zawadi ndugu zanguni, amekuja kutoa tofauti ya genda baina ya mwanamume na mwanamke. Akuzungumzia ndevu, akuzungumzia mavazi, akuzungumzia udhaifu na ukawiyu. Yeye amekuja kuzungumza kitu kikubwa sana kwamba tofauti ya sisi wanaume na wao, dongo letu sisi ni jibillatul maani, na wao dongo lao ni hawasi. Wao ni wanamalizia mambo yao katika milango mitano ya fahamu, 5 organs. Lakini sisi tunakwenda mbali zaidi. Ngoja nimalizie hapa. Kivipi? Siku zote mwanamume hata akikaa huko nje huko akasikia sauti yangu mimi kwamba hiyo ni sauti ya Walidi, haamini kama ni Walidi mpaka aje kuniona. Kule kusikia kwake hakumtoshi. Japokuwa sasa hivi watu wamebadilika, hata wanaume pia mambo yao yanaishia milango mitano tu ya fahamu: kuona, kusikia, kuonja, kugusa. Ndio maana unaweza kumwona mtu anabadilisha msimamo wake kwa kupewa kapero tu, kavalishwa kapero hivi, basi anazungumza maneno ya mlovalisha yule. Kalipiwa nauli, anasema mimi juzi nimeenda pale Basmati kunywa chai, naenda kulipa, mtu mmoja ananiambia ushalipiwa. Nikamwambia wewe anataka nini mimi? Anilipia lipia. Lakini mwanamke ukimlipia atasema sawa, asante. Nendeni mkayamalize mambo yao kwa kutumia hawasi zao. Usikae na mtoto wa mtu mwaka mzima hujaenda kumrambisha hata koni, usifanye kitu hicho. Lakini la mwisho kabisa, nendeni mkamkabidhi Mwenyezi Mungu nyumba zenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhadithia mkewe Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardha. Manake anasema kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nuhadithuhu wa nudhhikuhu wa yuhadithuna wa yudhhikuna hatta idha qamati salah qama ilaiha kaannahu la ya'rifuna wala na'rifu. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa akicheka nao, akiongea nao, mtu mzuri. Yani akiwa ndani hawataki atoke, na akitoka wanapenda arudi. Lakini alikuwa anabadilika unapofika wakati wa ibada. Ukirudi nyumbani, swali la kwanza kumuuliza mkeo, umeswali? Hata kama ulimwacha mtoto anaumwa, usimuulize anaendeleaje kwanza. Muulize umeswali? Nimeswali. Mtoto vipi? Umeswali? Nimeswali. Niwekee chakula. Hivi ndio Mtume alivyokuwa sallallahu alaihi wasallam. Twendeni mkasimamie ndoa zenu, na wala usiwe kama yule darweshi, kila kitu unatumia maguvu maguvu. Chukua hii nzuri itakusaidia. Kuna mtu mmoja alikuwa darweshi kama nyinyi, kasoma soma, kwa bahati mbaya akamuoa mkewe, hajui kupika chakula cha kwao. Yeye kazoea kula matoke, mwanamke yule hajui kupika matoke. Baada ya kumchukulia walimu wamfundishe au shangazi zake au dada zake, kwa vile kasoma sana dini, akachukua kalamu na karatasi akaandika hivi: inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu akifanya jambo alifanye vizuri. Kisha akaenda kuibandika jikoni. Kwa bahati yule mtoto ndo mzuri naye Amira kasoma, huyu ananipiga kigongo mimi sijui kupika. Naye akaichukua karatasi ile ile akaenda kuiweka kitandani. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.